Kabisa, Kamati ya Amani Mkoa wa Shinyanga inawaasa wanachama na wapenzi wa vyama vya siasa kwamba wasitumike wao kama chombo cha kuleta vurugu, kwa sababu itakapotokea vurugu wao ndio wanakuwa wahanga. Wale waliochochea mara nyingi sana huwa hawana matatizo, anakuwa yuko nyumbani kwake au sehemu fulani kajificha, anaendelea na mambo yake. Wewe unayetoka barabarani ndiye utakayekuwa unajitafutia ulemavu wa makusudi. Kwa hivyo, kutokana na hali kama hii, chochote kile ambacho kitachochea au kuleta mifarakano ya namna hii tukiepuke sana, kwa sababu hii nchi ni yetu na sisi ndo tunapaswa tuipende nchi yetu. Ambao tunaongoza watu wa aina zote, vyama vyote, watu wenye fikra mbalimbali, wanapokutana msikitini au kanisani, wanakusikiliza, wanakuamini na wanakuheshimu. Ikitokezea kiongozi wa dini ukatoka katika misingi ya uadilifu, ukazungumza maneno ambayo yataleta mhemko fulani kwa waumini wako, kuchochea masala ya vurugu, utakuwa hujawafanyia uadilifu, kwa sababu tunaambiwa uadilifu ni kumpa usiyempenda haki yake. Mtu humpendi, lakini unampa haki yake kwa sababu wewe ni mwadilifu. Sasa na sisi tunapaswa tuwe waadilifu kwa waumini wetu. Kiongozi yoyote wa dini, unapotaka kuzungumzia masala ya siasa, usiguse mahaba yako ya moyoni. Manake kuna viongozi wana mapenzi na sehemu fulani au chama fulani. Sasa anashindwa hata kuficha kwa watu wake mapenzi yake. Wewe unaongoza pale watu wa kila aina, wana itikadi tofauti, wote wanakusikiliza wewe. Ukitoka katika misingi hiyo ukajiegemeza upande fulani, tayari unaondoa uaminifu kwa wale ambao unawaongoza. Na hii ni hasara kubwa sana, kwa sababu sisi viongozi wa dini mtaji wetu ni watu. Bila watu huwezi kujihisi kama ni kiongozi. Kwa hivyo nawaasa sana viongozi wa dini makanisani, misikitini, nawaasa sana kuto kuonyesha wewe kama unayo mapenzi yako yaweke moyoni, kwa sababu wewe hapo unamwakilisha Mwenyezi Mungu. Huwakilishi chama wala huwakilishi taasisi yoyote, unamwakilisha Mwenyezi Mungu. Simama naye ili wale wenye itikadi tofauti wote uweze kuwaambia jamani, hili linafaa, wakakusikiliza, hili halifai, wakakusikiliza. Lakini ukionyesha kuegemea upande fulani, tayari unakosa waumini, kwa sababu unao waumini wana itikadi tofauti. Wewe umeshaonyesha itikadi fulani, kwa hiyo hawataweza kukusikiliza tena.